Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia masala yanayofungamana na alistimna, mtu kutoa maji kupitia mkono wake au kwa njia nyingine, lakini yolazimisha maji kutoka kando na kumwendea mke wake, na tukaeleza kwamba hii huvunja somu ya mtu, na tukaeleza uharamu wake kwa ushahidi wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kauli ya ulama. Katika madhara ambayo yanayopatikana na tabia hii ambayo ni tabia kijahilia, ulama wamesema ya kwamba kuna athari mbili zaidi kando na mtu kupata madhambi yanayompata anapokuwa ni mwenye kutoa maji kwa mkono wake, na sikuweza kutaja katika darsa iliyotangulia kwa sababu ya wakati, nitamalizia leo. Athari mbaya inayopatikana kando na madhambi ni kwamba mudhirun lisiha, inadhuru afya ya mtu, hasatan yasababisha dhaifu albasar, udhaifu katika macho ya mtu, ya kuwa sababu ya mtu kutoona vizuri, hudhoofisha macho ya mtu. Kadhalika huleta maumivu ya mgongo, kadhalika huleta maumivu ya mgongo. Na hizi ni miongoni mwa athari ya kiafya inayopatikana kwa mtu ambaye anaitabia ya kutumia mkono wake kutoa maji ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia maji hiyo ima itoke katika usingizi ikiwa umelala, wet dreams, au ikiwa uko macho mchana au usiku, ikiwa uko macho ukimwendea mke wako. Kando na hayo, katika madhara yanayopatikana katika maafa yanayopatikana pindi mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kutumia mkono wake ni mudhirun, inaleta madhara katika hayati zaujia, maisha ya ndoa. Na kuna kitu katika ndoa, mtu anapofanya tendo la ndoa hujulikana kama qadhfu sari'. Qadhfu sari' ni mtu kutokwa na maji haraka upesi, yani wewe umeanza shughuli pwa mara moja ushaachilia. Sasa hii husababishwa, miongoni mwa sababu ni mtu alikuwa na tabia kutumia mkono, na maadamu alikuwa kutumia mkono, basi inakuwa ni sababu ya maji kutoka kwa haraka, qadhfu sari'. Na mtu ikiwa ameoa na akiwa na mke wake, katika mambo ambayo yanayoleta sulh au yenye kuleta raha katika ndoa na utulivu, ikiwa wamkinaisha mke wako kitandani, waweza kumlisha mke wako, waweza kumvisha, waweza kumtibu akiwa mgonjwa, waweza kuangalia watoto wake vizuri, waweza kumweka mahali ukalipa kodi ama ukamlia nyumba. Lakini haya yote alikuwa akipata nyumbani kwa babake na mamake. Haya yote alikuwa akipata nyumbani kwao. Amekuja kwako huyu mke, ameleta kwako kwa sababu kuna mambo haezi kupewa kwao, naye ni hiyo shughuli ya kitandani. Na ikiwa mke wako huwezi kumkinaisha kitandani, basi inaleta maafa katika ndoa. Na ndio maana wataalamu wasema vitu viwili yakikosekana katika maisha ya mwanamme humpelekea mwanamke kumkosea heshima. Mambo mawili yakikosekana katika maisha ya mwanamme, yule mume atakosewa heshima na mke wake, itakuwa sababu ya mke kukudharau. Jambo la kwanza, ikiwa huangalii mahitajio ya nyumba. Mahitaji ya nyumba inapokuja masala ya pesa, kulipa kodi, mke wa kusaidia katika matumizi ya nyumba, kwa njia moja nyingine, ikiwa mwanamke hamchi Mwenyezi Mungu, hamwogopi Allah, itakuwa sababu ya yeye kukudharau kama mume wake. Sababu ya pili ya kumpelekea mwanamke kumdharau mumewe ama kumkosea heshima, ikiwa mwanamme hatekelezi majukumu juu ya kitanda kisawasawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza, mmoja wenu anapomwendea mke wake asimwendee kama vile mbuzi anavompandia ama beberu anavompandia mbuzi mara moja. Beberu ni mbuzi wa kiume. Mbuzi wa kiume akiona mbuzi wa kike humparaga moja kwa moja, lakini Rasul akatukataza akasema, mmoja wenu anapofanya hivyo, anapomwendea mke wake, Awe na utangulizi. Utangulizi kila mmoja ajua ni kugusagusa na kufanya mambo mengine mengine, siwezi kupitisha zaidi hapo, nafikiri mwaelewa, kuna watoto wadogo msikitini. Kwa hivyo hii muqaddimat, utangulizi husaidia mwanamke maji yake yaje karibu, kisha baadaye akimwingilia mwanamume akimwingilia mke wake, inakuwa sababu ya maji hata ikikutoka na yeye pia yatoka. Lakini ikiwa utakuwa ni mwenye kuingia na ulikuwa na tabia ya kutumia mkono wako, basi maji itatoka haraka, na mwanamke hata hajaanza yuko 10%, wewe ushafika 100%, ushamaliza. Kwa hivyo katika maafa yanayopatikana mtu kutumia mkono wake, hii katika ada, katika tabia ya jahilia ambao walikuwa wakifanya kabla Uislamu, ni mtu kutumia mkono wake, na hii husababisha saumu ya mtu kuvunjika. Kama mtu alikuwa amefunga, basi siku hiyo hana saumu, itabidi alipe. Kumalizia, katika mambo ambayo yanayoharibu saumu ya mtu, khuruju damul haidhi au nifas. Ikiwa dada alikuwa amefunga na kabla haijaadhiniwa, tuseme hivi sasa maghribi yaadhiniwa 6:38 takriban, 6:30, dakika 8 kabla adhana haijafika, haijaadhiniwa, na amefunga siku hiyo, akapata damu, siku hiyo saumu imevunjika, itabidi alipe hiyo siku, hata kama imebakia dakika 5, hata kama imebakia dakika ngapi, dakika 10. So ulama wakasema damu ya mwanamke inapopatikana basi hafai kuswali na hafai kufunga. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hadith rawahu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Je, sini hamjahisi ya kwamba mwanamke siku au pindi anapopata damu yake hafai kufunga na hafai kuswali? Katika mambo ambayo yanayobatilisha saum kando na damu alhaidh ni damu nifas. Damu alhaidh ni damu inayopatikana kila mwezi kwa mwanamke au kwa binti aliyebalighi, na hufika umri mwanamke pia hushindwa kupata hii damu, kumaanisha kwamba haiwezi kupata mtoto. Kwa hivyo sana sana hutofautiana na wanawake, wengine hupata damu hii wakiwa na miaka 9, wengine huanza kupata damu hii wakiwa na miaka 13, wengine huanza kupata hii damu wakiwa na miaka 15. Tofauti hii hutokana na mambo kadhaa, hutokana na vyakula wanavyokula. Mathalan, watoto ambao wanaokula chakula za GMO, genetically modified food, hivi vyakula ambavyo vinavyotengenezwa na zinapatikana zikuwe haraka kwa kutia mafertilizer na mambo mengine. Hizi mbegu husababisha binti apate damu haraka, na ikiwa ni ng'ombe atakuwa ni mwenye kudungwa sindano ili atoe maziwa zaidi. Sasa yule mtoto mdogo wa kike atakuwa akinywa maziwa mapema, kila anapokunywa maziwa huathiri tumbo yake na akapata damu mapema. Na kwa bahati mbaya akifika miaka 40 au 42 utaona hapati tena damu. Kwa nini? Kwa sababu alianza kupata mapema. Kwa hivyo damu kutofautiana kwa sababu ya vyakula. Mengine damu hutofautiana kwa sababu ya sehemu wanapoishi. Sehemu ya baridi na sehemu ya joto si sawa. Wanaokuwa katika sehemu ya joto hupata damu mapema ukilinganisha wanaokaa katika sehemu za baridi. Sababu nyingine kutofautiana, wengine wasichana kupata damu miaka 10 na wengine huchelewa mpaka miaka 15. Sababu ulama wanasema hutokana na ukoo katika familia, genetics. Sasa katika familia vile mulivyokuwa katika maumbile yenu, mathalan familia hii wanajulikana wana shida ya pumu, au familia hii wanajulikana katika ukoo wana shida ya sukari. Maadamu babu alikuwa na sukari, baba alikuwa sukari, alikuwa na maradhi ya sukari, huenda pia mtoto akapata maradhi ya sukari. Kwa hivyo mtoto atakana ajichunge. Kwa hivyo kuna masala ya ukoo pia. Sasa hii damu alhaidh ikipatikana, basi itakuwa mwanamke au binti huyo saumu yake imevunjika, hata kama imebakia dakika 10 amefunga, imebakia only 10 minutes kabla al-adhan, itabidi siku hiyo afanye nini? Alipe. Hii ni damu alhaidh. Damu nifas hiya damu allati takhruju ma'a alwilada, ni damu ambayo inayotoka na inasababishwa na mwanamke kujifungua, kupata mtoto. Huku kujifungua kuna aina mbili, imma mwanamke apate miscarriage, na hiyo miscarriage ikiwa imetokezea baada ya siku 120, hii ni damu alhaidh. Kwa nini siku 120? Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu huumbwa Kwa siku 40, kisha siku 40, kisha siku 40. 40, 40, 40. Ni 120 days. Sasa level ya kwanza siku 40 hukuwa mudgha, huwa ni kama damu mwanzo, kisha ikawa mudgha, ikawa nyama, kisha ikawa ita mifupa, afwan, kisha ikafanyiwa kupuliziwa roho. So mtoto au mwanamke akipata miscarriage, let's say the first 2 months, hiyo haingii katika damu haid. Lakini ikifika miezi 4, ametimiza siku 120, ya kuwa ni damu haid, kwa sababu yule aliyekuwa ndani ya tumboni au katika rahim ashapuliziwa roho. Na baada ya miezi 4 yule mtoto atafanyiwa aqiqa, pia atatolewa jina, na pia ataoshwa na ataswaliwa na atazikwa. Lakini mtoto akitoka au mimba ikitoka miezi 3, miezi 2, hii haingii katika hukumu hiyo, wala si damu haid, damu nifas. So damu nifas huanza after 4 months. 4 months mpaka 9 months ama 10 months kulingana na ujauzito. Sasa ikiwa mwanamke amefunga akapata damu yanamtoka kwa sababu ya mtoto, basi damu hiyo inakuwa sababu ya saumu yake kufanya nini? Kuvunjika. Damu nifas ndio hiyo. Kwa hivyo leo itakuwa tumemaliza sababu ya saumu kuvunjika. Hizi ndo hubatilisha saumu na huvunja saumu za mtu. Kwa haraka ni mtu kula, kunywa, kujitapisha, kumwendea mke wako, au kuzini waliyadhu billah, au kujitoa maji kwa mkono wako kwa khiari yako, au kutoka kwa damu ya haidh au damu nifas. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.